Hatimaye leo tunazindua mpango wa huduma za afya katika ngazi ya jamii. Tumechelewa, nakumbuka tulikuwa tufanye mwezi wa 3, lakini kwa sababu ya mlipuko wa korona ilibidi tuahirishe. Kwa hiyo angalau leo sasa tunatimiza ndoto yetu ya miaka miwili nadhani. Tulikuwa hili jambo tunalifanyia kazi. Kwa nafurahi kwamba leo sasa tunazindua rasmi mwongozo mpya wa huduma za afya katika ngazi ya jamii, lakini pia dashboard ya viashiria vya elimu ya afya kwa umma. Na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha huduma za afya ikiwemo huduma za kinga. Na kwenye kinga kama serikali tumekuwa tukijikita zaidi katika kutoa elimu ya afya kwa umma na uhamasishaji. Lakini kwenye hili nipongeze sana Dr. Ama, nisipokupongeza mbele ya watu sitakutendea haki. Ndugu zangu, wakati naingia wizarani, kitengo cha elimu ya afya kwa umma waliokuwa wanapelekwa ni wale ambao hawatakiwi wizarani, yaani unaenda kutupwa kwamba wewe huna kazi. Lakini sasa hivi tumeiona kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Hongera sana Dr. Ama pamoja na timu yako. Mimi naamini jamani, tuwapigie makofi, wamefanya kazi nzuri. Sasa hivi kila mtu wizarani anajua kwamba kuna kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na ndio maana niliumia sana alipofariki marehemu Dr. Helen Semu, kwa sababu nilikaa naye nilivyofika tu wizarani nikamwambia nataka ubadilishe hii unit section. Sijapanga vizuri, miezi miwili akapata ajali akafariki. Kwa hiyo tumempata Dr. Ama, anaishi kwenye maono yangu, kwenye vipaumbele vyangu. Ni wajibu wetu sisi kama Wizara ya Afya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, taarifa, habari mbalimbali kuhusu kujiepusha na magonjwa badala ya kusubiri wananchi waumwe. Kwenye hili kwa kweli nafurahi sana. Lakini pia tumeona kazi nyingine ambazo tumeendelea kuzifanya kama serikali katika huduma za kinga, ikiwemo kuimarisha lishe. Sasa hivi tumepunguza kiwango cha udumavu uliopitiliza wa watoto chini ya miaka 5 kutoka ilikuwa wakati tunaingia madarakani tulikuwa tunazungumza asilimia 42, sasa hivi tuko asilimia 34. Hatujafanya vizuri, lakini naamini kupitia mpango huu ambao tunauzindua leo tutafanya vizuri zaidi. Lakini pia tumeendelea kuimarisha na kuhamasisha kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza hususan kipindupindu. Tumefanya kazi kubwa masuala ya Ebola, na sasa hivi kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma kinafanya kazi kubwa katika masuala ya korona. Lakini pia kazi kubwa ambayo imeendelea kutekelezwa na wizara katika kuimarisha huduma za kinga ni huduma za afya ya mama na mtoto. Katika eneo hili tumefanyikiwa sana, na tarehe 4 nitawasilisha bajeti ya serikali ya Wizara ya Afya. Tutaonyesha mafanikio ambayo tumeyapata hususan katika kuongeza hamasa kwa wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki angalau mara 4 katika ujauzito wao, wanawake wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya, wanawake wajawazito ambao wanatumia vyandarua. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwa kweli tumefanikiwa sana. Kwa hiyo umuhimu wa huduma za kinga umezingatiwa katika Sera ya Taifa ya Afya ya mwaka 2007 na mpango mkakati wa sekta ya afya wa mwaka 2015-2020. Hizi zimewezesha kuwepo kwa huduma imara za kinga katika ngazi zote, ikiwemo utoaji elimu ya afya na uhamasishaji kama njia muhimu ya kusaidia jamii zetu kujikinga na magonjwa. Lakini pia sasa hivi tuko katika maandalizi ya sera mpya ya afya ya mwaka 2020, na katika sera hii mpya ya afya ambayo tunaikamilisha, tumetoa kipaumbele zaidi katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora. Na katika hili nimekuwa nikilieleza mara kwa mara. Kazi ya kwanza ya waziri wa afya ni kinga, kuwakinga wananchi wasipate maradhi.
Wasipate magonjwa. Kazi ya pili, watakaopata magonjwa ni kuhakikisha wanapata huduma bora za afya ili kuweza kuokoa maisha na ulemavu. Kwa hiyo katika sera yetu mpya ya afya ambayo tunaikamilisha mwaka huu 2020, tumetoa kipaumbele pia katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora. Na lengo letu sisi kama sekta ya afya ni kuchangia kukamilika au kutimika kwa azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati kupitia ujenzi wa viwanda. Nitoe maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha kwamba miongozo hii ambayo tunaizindua inawafikia walengwa wote katika maeneo yao na huduma za afya ngazi ya jamii zinatolewa kwa kuzingatia miongozo hii nitakayoizindua. Mwongozo wa pili nitakaozindua ni huu wa dashboard ya viashiria vya kupima huduma za elimu ya afya na uhamasishaji wa afya bora katika jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana Dr. Subi, Dr. Ama na timu nzima pamoja na mshauri mwelekezi kwa kuandaa miongozo hii. Sisi kama wizara tutashirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuhakikisha kuwa viongozi wa sekta ya afya katika ngazi ya mkoa, halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mimi kama msimamizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma ambacho ndani yake kuna program ya Community Based Health Program au huduma za afya ngazi ya jamii. Kwanza, kitu cha kwanza kwamba nitasimamiaje kuhakikisha yale aliyozindua Mheshimiwa Waziri yanatekelezeka. Huu ni mwongozo. Mwongozo unapelekwa kwenye watekelezaji. Watekelezaji ni wenzetu wa halmashauri au wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo sisi ambacho tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba wanafuata ile miongozo katika kutekeleza huduma hizi za afya ngazi ya jamii. Na hapo sisi huwa tunafanya ufuatiliaji au tunaita kwa lugha ya kitaalamu labda supervision. Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda baada ya kipindi fulani, tunakwenda kuangalia ile miongozo tuliyoitoa inatekelezwa kama vile tulivyoitoa. Lakini hicho pia ni kipindi cha sisi kujifunza ambao ni waandaa miongozo. Inawezekana kukawa na mwongozo pamoja kwamba tumeshirikiana na wenzetu kutoka halmashauri, wenzetu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu mwongozo kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri anasema kwamba ni kipindi cha muda wa miaka 2 tumekuwa tukiandaa huu mwongozo. Kwa hiyo tulishirikisha watendaji katika level mbalimbali, kwenye halmashauri, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye wizara mbalimbali zimeshiriki, lakini na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo umeshirikisha sana watu katika kuandaa. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba utatekelezeka. Lakini kama kuna changamoto yoyote, basi wenzetu ambao wanatekeleza watatuambia labda mwongozo namba 5 tunaona huu ni mgumu katika kutekeleza, na watakuwa na mapendekezo. Kwa hiyo nina uhakika kabisa hiki tulichokiandaa kinaweza kutekelezeka kwa sababu kimeandaliwa kwa ushirikishi, na mimi nitahakikisha kwamba kupitia wenzangu ambao nafanya nao kazi, na kwa sababu tuna waratibu katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, katika swala hili hili la huduma za afya ngazi za jamii, wale ndio watakuwa wasimamizi wakubwa na wale ndio watakaoleta taarifa sasa Wizara ya Afya kama kuna changamoto katika mwongozo wowote ule, na serikali inaweza kuangalia upya kwa kutumia pia wenzetu ambao wanafanya utafiti, wanaweza kusaidia kuangalia hili.
Baada ya uzinduzi huu, jamii itegemee kupata mafanikio makubwa sana katika idara ya afya, kwa sababu watoa huduma tulikuwepo, tulikuwa tunatoa huduma kama kawaida, lakini tulikuwa tunafanya katika mazingira ambayo kwa kweli si salama. Lakini pia serikali sasa imetuonyesha kwamba inatutambua, na sisi ni wakati wa kuonyesha kwamba kwa kuwa tumetambuliwa na serikali na tumethaminiwa, na sisi tuonyeshe uwezo wetu wa kuweza kuiokoa jamii katika majanga tofauti.
Kwa majina anaitwa Mahmudu Mdoe, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hatua hii iliyofikia kwa serikali na Wizara ya Afya kuwatambua wahudumu wa afya kama ni moja ya wahusika nao wakuu katika kuiwezesha afya kwenda mbele, tunashukuru kwa sababu mwanzo tulikuwepo, lakini tulikuwa kama Tunajulikana hatujulikani, kwa sababu wizara husika, waziri husika alikuwa hajatoa tamko husika kwamba sisi wahudumu wa afya ngazi ya jamii tunatambulikana. Kwa hiyo kwa hatua hii iliyofikia tunashukuru na tunamwahidi waziri kwamba tutafanya kazi bega kwa bega, kwa sababu wote lengo letu moja ni kuifanya afya ya mwananchi, mwanatanzania, mwanajamii kuwa imara zaidi.